Je, ni hali gani unapitia kwa sasa? Ni mambo gani ambayo yamekuchanganya mpaka leo? Je, kuna biashara imefeli? Je, kuna hatua za maisha yako hazieleweki? Je, ni kazini umefukuzwa? Je, ni madeni yamekuzidi? Je, ni uvimbe usiokwisha? Je, umekataliwa kila mahali? Ni hali gani unapitia? Kumbuka kitabu cha Luka 10:19. Mungu amekupa mamlaka. Yesu amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka, kukanyaga nge na kuharibu kila nguvu zote za yule mwovu. Nataka leo tamka kwamba e Bwana Yesu, naomba unipe nguvu. E Bwana Yesu, naomba unipe nguvu ile ile ambayo uliahidi kwenye kitabu cha Luka 10:19. Leo nataka nitembee katika nguvu zako. Leo nataka niyashinde majaribu. Leo nataka niyashinde magonjwa. Leo nataka nishinde vikwazo. Leo nataka nishinde umaskini. Leo nataka nishinde hali ngumu. Leo nataka nishinde tatizo kwenye mahusiano yangu. Ni kitu gani kinakuchanganya hapa duniani? Lazima leo ukombolewe kwa jina la Bwana. Tamka maneno ya imani. Tamka ushindi katika imani. Tamka baraka katika imani. Tamka kuweza katika imani. Tamka kuwezekana katika imani. Safari yako ya maisha, una nguvu katika ulimi ya kubadili chochote kile ambacho hukitaki kiondoke dakika hii. Safari yako kwenye maisha, una uwezo wa kuamuru chochote kwa jina la Yesu Kristo likakuachia. Yesu alikuja kwa ajili ya ukombozi. Yesu alikuja kwa ajili ya neema yako. Yesu alikuja kwa ajili ya utukufu wako. Yesu alikuja kwa ajili ya kukuokoa. Ni mara ngapi umewategemea wanadamu badala ya kumtegemea Yesu? Ni mara ngapi hali inapotokea, ugumu unapotokea, changamoto unazotokea, unaanza kuwalilia wanadamu badala ya kumlilia Yesu? Kwa nini dakika hii usitamke kwamba Yesu, nahitaji msaada wako? Roho Mtakatifu, nahitaji unisaidie. Naomba unisaidie, usiniache. Nakupenda kuliko kitu chochote. Natamani niuone mkono wako. Natamani uone wokovu wako. Yesu, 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 nisaidie. Lazima ifikie hatua kwamba una mamlaka ya kufukuza chochote kile usichokitaka kwenye maisha yako. Inawezekana umepiga foreni, unahitaji uwekewe mikono. Inawezekana umepiga foreni, unahitaji uombewe. Inawezekana umepiga foreni, unahitaji ubarikiwe. Lakini hiyo nguvu ulipewa, na siku yule anayekubariki akiondoka duniani, baraka utaanza kuzitoa wapi? Usipojifunza leo kujibariki, ndugu yangu, ni hatari sana. Daudi anasema jipe moyo, jipe moyo mkuu, maana neema ya Mungu ipo upande wako. Usisubiri watu kukutia moyo, usisubiri watu kukutamkia, usisubiri watu kukubariki, usisubiri watu kukufungua. Una nguvu na mamlaka ya kufungua maisha yako. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17, anakuambia ishara hizi zitaambatana na wale wote waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watanena kwa lugha mpya, kwa jina langu watakula vitu vya kufisha hawatokufa, kwa jina langu watakanyaga nyoka, kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Nataka nikuulize hivi kwamba kwa jina la Yesu Kristo una kitu gani dakika hii cha kufanya? Una kitu gani ambacho hakiwezekani katika Kristo? Ni mara ngapi utaanza kujikita katika kumwamini yeye na kutembea katika uwepo wako? Watu wengi wanatembea hapa duniani ni waoga kabisa. Unahisi muda wote adui anakuua, unahisi muda wote unarogwa, unahisi muda wote hauwezi, unahisi muda wote kufilisika. Lakini Roho wa Bwana yuko ndani yako anayetaka leo. Acha hofu, acha mashaka, acha kuogopa, anza kuamini. Anza kuamini sauti ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yako. Anza kujiona mtu wa tofauti. Anza kusoma maandiko matakatifu. Anza kuomba. Anza kutembea katika mfungo. Anza kutembea katika usafi. Acha mambo yote ambayo yanaweza ya kuondoe katika uwepo wa Mungu. Safari ya maisha ya watu wengi hapa duniani, tunataka tuombewe, lakini maisha yetu yenyewe ni mabaya. Maisha yetu yenyewe hayastahili mbele ya Mungu. Lakini leo nataka nikwambie, ukiamua leo kutubu, ukiamua leo kumwamini Kristo, ukaamini leo kutembea katika nguvu ya Mungu na kuwa tayari kushinda kila chochote na kila sauti yoyote inayokuambia wewe huwezi, nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu, utafanikiwa kirahisi, utakuwa nyota kirahisi, utabarikiwa kirahisi, utakuwa mtu mkuu kirahisi. Na wewe nyota ya maisha yako, mwanga wa maisha yako, hatima ya maisha yako, lazima ujue ni Kristo yuko ndani yako.
Kama nyota ya Yesu Kristo iling'ara upande wa mashariki, watu wakamletea uvumba, manemane tu na dhahabu, kwa nini usitumie Yesu Kristo ambaye yuko ndani yake, ambaye nyota ya mashariki inang'ara? Watu wasikuletee utajiri. Watu kwa nini wasikuletee uvumba? Watu kwa nini wasikuletee manemane? Watu kwa nini wasikuletee dhahabu? Watu kwa nini wasikupe afya njema kwenye maisha? Safari yako leo, tamka kila kitu kipo mikononi mwa Yesu Kristo. Ukianza leo kumwamini kwa moyo wako wote, bila mashaka, bila wasiwasi, bila hofu, nakupa uhakika matokeo unayohitaji dakika hii yameshatokea. Uponyaji umeshaupata, mafanikio umeshapata, kibali umeshakipata, neema umeshaipata, kustawi umeshakupata. Dakika hii kuna mambo yataanza kutokea kwenye maisha. Anza kuiamini sauti ya Kristo ndani yako. Anza kutamka chochote kwa imani dakika hii, nakupa uhakika chochote utakachokinena kwa imani, nakupa uhakika siku ya leo haitoisha bila kukipokea. Je, unataka uponyaji? Je, unataka mafanikio? Unataka cheo? Unataka kazi? Unataka ulipe madeni? Unataka umalize madeni kirahisi? Unataka nini kwenye maisha yako? Unataka watoto wako wawe na afya? Unataka watoto wako wamjue Mungu? Unataka ndoa yako iwe salama? Unataka nini kwenye maisha? Tembea na neno la imani. Yule mama aliyetokwa na damu, ukisoma kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 34, yule mama aliyekuwa anatokwa na damu akatamka moyoni mwake akisema, leo nikigusa pindo la Yesu napona. Na kweli hilo neno halikuacha kufanya kazi. Wewe ni mara ngapi umetamka? Nataka dakika hii, chukua Biblia yako. Chukua Biblia yako, tamka leo, Biblia hii nikiweka juu ya kichwa changu, napata uhakika kabisa nitapona, nitafunguliwa, nitakuwa na kibali kazini, neema ya Mungu itaniandama na mafanikio yataniandama kila wakati. Lakini lazima fikia hatua uamini kwamba mkono wa Bwana upo kwa ajili ya kukuokoa, sio kukuangamiza. Shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kukupa uzima kisha uwe nao tena. Kumbuka Elisha alipomwambia Naamani, nenda ukajichovye kwenye mto Jordan, utatoka umetakasika. Na alivyofanya hivyo mara 7, akatoka ukoma wote umeondoka. Yule baba kipofu akapakwa na tope na Yesu Kristo, akamwambia nenda ukanao kwenye birika la Siloamu, utatoka unaona. Alipofanya hivyo, kwa hiyo wewe hatua yako ya imani utakayoifanya dakika hii, nakupa uhakika ndani ya siku hii, ndani ya siku 3, ndani ya wiki moja, kabla ya mwezi huu kuisha, utapata yale yale matokeo uliyoyahitaji kwenye maisha yako. Maisha yako hapa duniani umeumbika kupata chochote muda wote, saa yoyote, kwa sababu ishara hizi zitaandamana na wale watu waaminio. Na wewe leo sema nimeamini, alafu tamka chochote na kitakuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.